Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tukiwa katika vikao vyetu vyema vya kukumbushana kuhusu suala la safari yetu ya ndoa na tangamano letu kati yetu sisi waume na wake zetu, hukumu za dini na hukumu za sheria ambazo ni hukumu za Mungu zimepenya wapi hapo, ili sisi kwenye safari hii tuwe twenda kwa ramani ya sharia ya Mwenyezi Mungu. Na kwenye suala la ndoa hakuna mambo ya mila ya kupitishwa ifungike ndoa bila ya sharia ya Mungu na hukumu zake. Kwa hivyo ni mambo ya ahkam, na ni lazima tuwe macho sisi wanandoa katika wanaume na wanawake, na pande zote mbili, upande wa jamaa za wanaume na upande wa jamaa za wanawake, wawe na ushirika mkubwa kwenye suala hili, kwani pande zote mbili za husika. Ndipo tatizo likitokea, amri ya Mungu ilitoka kwa kusema fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Kwa hivyo ni lazima sharia na hukumu zitungwe, na hukumu iwe ni ya Mungu tu, na kusitoke ushauri baada ya hukumu ya Mungu. Inil hukmu illa lillahi yaqussu alhaqa wa huwa khairul fasilin. Tuko kwenye ahkamul walimati, ahkamuha wa adabuha, hukumu zake na adabu zake. Lazima tujue hukumu ya walima, lazima tujue hukumu za wenye kuitwa kwenye walima, lazima tujue yanaofungamana walioalikwa kuhudhuria, adabu halisi itakiwao ya kisheria ni ipi ilowekwa, ili toka kuanza msikitini kwa kifungo cha ndoa mpaka kumaliza kwa walimatul arsi iwe ni hukumu za Mungu zinazofanya kazi na sharia na adabu ya dini yetu ikikusanya akhlaqi na tarbia na suluki njema katika masala kama haya. Yajibu ala man du'iya da'watan khassatan ila alwalima, ni wajibu, imewajibika juu ya yule aliyoitwa, aliyealikwa mwaliko haswa kwenye uwalishi wa lima, an yahdhuraha, ahudhurie. Watu wa mume ama watu wa mke kiwa wameshirikiana na yote huwa wakaja kwako haswa kukualika hii walimatul al-arsi, basi ni wajibu kuitikia muito huo na kuhudhuria uwalishi huo. Ni hukumu hiyo ielewe. Fa in kanat ad-da'watu 'ammatan biduni takhsisin, ikiwa uwalishi ni wa watu wote bila kuhusishwa, hukuhusishwa, mtangazo tu lilitoka msikitini kwa spika ya kwamba mwalikwa nyote walimatul arsi ya fulani holi fulani, basi walishi ikiwa ni wawote, lam tajibil ijabatu, si wajibu kuitikia mwito huo na si wajibu kuitikia uwalishi huo. Sikiliza vizuri hukumu ikiwa uwalishi ni wa watu wote, sio uwalishi wa kuhusishwa mtu kuja kukualika wewe peke yako. Hukumu ya kwanza ieleweke. Sasa hukumu nyingine kwenye kualikwa kwako walimatul ars, fa in kana fiha munkarun, kukiwa katika walimatul ars ile lima pana munkar. Tayib, na munkar wenyewe mfano kashurbil khamri wal ghinai, kama unywaji wa pombe na nyimbo nyimbo. Kwa maana umekenda katika walima Na kukawa pia katika viburudisho wanavyoviita, na pombe si kiburudisho, kiburudisho poa kwa mlevi, si kiburudisho kwa mwingine. Viko viburudisho kweli ambao huburudika wewe, ikawa akili yako iko hadhir na akili pia ikawa baridi. Lakini pombe si kiburudisho, wao huita tu kwa sababu jina la shetani apache kufurahika kwa kuwaona kwamba mfuasi wake ameburudika kwa huo nchindi ama kwa pombe. Sasa ikiwa katika walimatul arsi pana munkar kama unywaji wa pombe na nyimbo nyimbo ambazo nyimbo hizi munazozifahamu, ambao hakuna mwenye busara na akili wa kusema kwamba kuwa si za munkar, fala tajibu lijabatu, si wajibu wewe kuhudhuria pahala kama hapo. Fala tajibu lijaba, si wajibu kuhudhuria. Lakini bal yajuzu illa idha qadira ala taghyiri almunkar, itajuzu, itafaa kuhudhuria hapo pahala ila ikiwa anaweza kuondosha ule munkar na kuukemea. Lakini kwenye pambo la shetani kwa wafuasi, kwenye hilo la kunwa pombe, la kula miraa, la kuvuta sigara, hilo ni pambo kwa wenyewe, na shetani kawapambia, watakubali. Na hata kama hawatakubali, utaweza wewe hata kutoa sauti? Nasi subhanallahi, mvachu va kushitahi hata kwenye maovu. Mtu aweza kunshitahi mtu hata kwenye maovu, ajua kwamba kwa huu ni uovu, ajua kwamba kwa nkuniharibia hafla yangu, lakini ukanyamaza kimya kwa kuwa wanshitahi. Shitaha zetu zimetupeleka mbali na sharia ya Mungu. Tumekuwa wahalifu kwelikweli kwa sababu ya kushitahi wetu, kushitahi watu. Sasa ukiweza kuhudhuria katika walimatul arsi na pana munkarati kama huo, na waweza kuondosha, hudhuria, liumumi qauli llahi ta'ala, wa idha raaita alladhina yakhudhuna fi ayatina, na unapowaona wale ambao wanasema ya batili katika aya zetu, fa'arid anhum, basi wapuze wao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingilie kuzungumza maneno mengine, si mazungumzo ya kejeli na kashifa ya sharia ya Mwenyezi Mungu safi tahara. Ni 141 katika suratu Al-An'am. Mafhum? Sasa harusi zetu munkari nyingi, huwa pengine wanaume wako upande mwingine, hata wanawake wako upande mwingine, lakini ikawa sauti zote za nyimbo za mafumbo na kelele za wanawake zaingia kwa wanaume. Hebu hapo kwetu ni makini sana katika hizi sauti. Na subhanallah, na sasa imekuwa hakuna kambi. Mwanamke katika wahusika wa harusi waweza wakaja upande wa wanaume kwa kuwa wana haja zao kwa kanzu tu, bila sitara ya sharia inayotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lielewe hilo. Wayubahu dafu linnisa, pia kumeruhusiwa kupiga hamatari kwa wanawake kwenye harusi, kupigwe pigwe matari kwa wahusika wa matari ambao wanawake. Kwa ajili gani? Farhan wa i'lanan linnikah, kwa ajili ya furaha na kuitangaza ile ndoa. Pia pahala kisikika upigwa pigwa matari, na wenyewe wanatumbuiza tumbuiza kwa nyimbo ambazo si nyimbo zile ambazo ni nzito kali za kukuruzana. Pafaa. Faqad jaa fi alhadith ambao rawahu Ahmad wa ahlu sunan, hadithi imekuja kusema faslu ma baina alhalali walharam, tofauti na upambanufu wakati ya nikaha ya halali na ya haramu. As-sautu waddafu fi nikah, ni sauti na matari katika nikaa. Nyumba ikipita mvigelegele na nderemo na sherehe hujulikana hapa pana harusi, na kukisikia vitaritari vya kina mama, jamaa wasema hapa pana harusi, kuliko harusi kimya Kete hakuna chochote zi kidogo, ingawa ni ya sawa ya halali ifao, lakini pia ukiona mbona kete, hata ukiambia nyumba fulani na harusi, na harusi pichwa kete haina hata ile mvutio ya kwamba kuwa pana alama ya kwamba kuwa pana harusi kweli, ama kalaweka kimefungwa kile chandarua. Na siku hizi chandarua kile kikifungwa, shekhe, wale watonyi wakipicha ona kwamba kwa hapa pana mulo, pengine huchia nanga. Lidhalika, hii ndiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika ahkamul walimati wa adabuha, wayajibu alla yakuna fil walima, ni wajibu kusipatikane katika walimatul arsi israfun wala tabdhirun, israf wala tabdhir. Na matemko mawili haya nitawafafanulia inshallah kwenye kipindi kinachofuata. Lakini mwasemaje sisi? Kwa ria, kwa ujubu, kwa kujiona kuwa tuna pesa, kwa kujiona kwa kuwa tumekuja na pesa nyingi, kwa kuwa twafanya kazi ng'ambo ama twaishi ng'ambo, basi potelea mbali sharia ya Mwenyezi Mungu. Hufanywa kutakiwavyo kufanywa. Kila mtu fanya atakavyokufanya ye mwenyewe, si kufanya kutaka itakavyo sharia ama atakavyo aliyeweka sharia, ambaye ni ashari'u Allahu alladhi wada'a lana alshara'i'a walhakimu alladhi wada'a lana alahkam. Vachu hurengwa, vachu hubabaika, wakawa hawamuoni Mungu katika sherehe zao za harusi. Kukawa nkunda ni ndarandara tu na udhia na madhambi na ria na kujiona na munkarat na mukhalafati chungu mzima, na hakuna anayetoa sauti katika hayo. Na astaghfirullah min kulli dhambi, pengine aweza yafanywe nive mimi Sheikh Bahero na husika na nyama ze kimya, mfunge mdomo, mfunge mdomo. Kama ni shekhe, mimi Sheikh Bahero shekhe wangu wote umalizikie hapo, kwa sababu ya kushitahi kwingi. Nshitahi Mola wako katika harusi, ndugu yangu katika imani. Ndipo Mwenyezi Mungu katika 141 Suratul An'am akatoa katazo, wala tusrifu, musifanye israfu, innahu la yuhibbul musrifin, Mungu hapendi venye kufanya israfu. Sasa wafanya la furaha kwenye bughudha ya Mungu, wafanya furaha na utukiwe na Mungu. Je, wataka kupendwa na Mungu? Ata israfu katika harusi, hususan katika walimatul ars. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.